Hey, kama wewe ni mpenzi wa simu kali, basi leo nakukaribisha kuangalia simu kali zaidi zilizoweza kutoka mwaka huu 2022. Nazungumzia top 10 best Android phones in the year 2022. Kwa wale wajamaa wa iOS ama watu wa iPhone, nitawatengenezea yenu baadaye. Ni kwamba hii ya leo ni ya Android bana. Tucheki katika namba 10 umesimama Samsung Galaxy Z Flip 4. Hii ni simu ambayo inaitwa Flip kutokana na kujikunja na kukunjuka kwake. Imetengenezwa hiyo minajili ili iweze kutoshea zaidi kwa kibeti, kwa mfuko, popote pale. Pixel yake ni 2640 kwa 1080. Pixel ni zile doti ndogo ndogo ambazo zinaunganika kukutengenezea wewe image ambayo huwa unaiona katika screen yako. Na pia vile vile AMOLED yake ni inchi 6.7. AMOLED huwa ni zile diodes, yani kwa kifupi AMOLED huwa inamaanisha Active Matrix Organic Light Emitting Diodes. Hizi ni zile ambazo wewe zinakuruhusu kama utasukuma ama utatouch simu yako, basi hizo electronics zitaenda kulingana na kidole chako kinavyoenda. So hizi diodes huwa zinaruhusu mianzi ya moto kuflow kulingana na venye kidole chako kinapeleka. Umenielewa mpaka hapo sijui? RAM yake ni GB 8 na pia vile vile internal storage yake ni GB 512. Ni kasimu kazuri sana ambapo kako powered na processor moja inakwenda kwa jina la Snapdragon 8 Plus Gen 1, moja kati ya processor zenye kasi zaidi katika mwaka huu wa 2022. Flip ni simu ambayo iko na kamera mbili pale nyuma, na moja ni wide angle na ya pili ni ultra wide angle, na zote ni megapixel 12. Upande wa mbele pia iko na kamera ambayo pixel zake ni megapixel 10. Ni simu nzuri na betri yake ina uwezo wa kukaa masaa 8 na dakika 33 endapo itachajiwa full kabisa. Na dukani unazipata kwa dola za Kimarekani 900 pekee. Kabla hujanunua simu hii, basi ningependa kukupa kasoro yake kidogo. Ni kwamba screen yake wakati wa kuflip na ku fold huwa inaweza kucrack. Kwa hivyo unakuwa makini sana unaponunua simu hii. Namba 9 inakwenda kwa OnePlus 10T, moja kati ya simu yenye kasi zaidi. Kwa wale wanaopenda game, basi simu hii ni yenu kwa sababu mmeundiwa nyinyi kwa kasi na speed. Mbali na kuwa ni fast charging, huwa iko na RAM ya 16 GB. Hii ni RAM kubwa kumaanisha speed ya hali ya juu sana. Ina store up to 256 GB, yani GB 256. Ni simu ambayo kwa wale wapenzi wa game, wale wapenzi wa movie wako sawa, kwa sababu AMOLED yake ni 6.7 inch, yani inchi 6.7, na pixel zake ni 2412 kwa 1080. Kwa hiyo unaona kwamba ni simu moja yenye speed ya nguvu na imekuwa powered na Snapdragon Plus Gen 1. Inatumia processor aina ya Android 12 na pia vile vile processor nyingine ni Oxygen OS 13. Kwa hiyo ni simu ambayo ni makini zaidi kwa upande wa speed kama nilivyokuambia. Iko na kamera tatu, ikiwa main camera ambayo ni ile kamera kubwa ni 50 megapixel, wide angle camera inakuwa ni 8 megapixel na macro camera yake basi ni 2 megapixel. Hapa tunazungumzia 1T. Ukitaka 4K quality videos basi unaipata katika simu hii. Ni simu ambayo kamera yake ya mbele basi inakuwa ni 16 megapixel, inaweza kukaa masaa 11 na dakika 22 endapo itachajiwa full kabisa. Dukani ni dola za Kimarekani 650 pekee umejinyakulia simu hii aina ya 1T. Namba 8 inakwenda kwa Asus ROG Phone 6, bingwa wa games duniani kote ndio huyo hapa. Hii ndio simu kali zaidi kwa upande wa games, inaongoza duniani. Screen yake ni ya AMOLED na pixel yake ni 2448 kwa 1080. Moja kati ya simu ambayo inashtua zaidi upande wa game. Kwanza kabisa iko na Gorilla Glass Victus. Hii ni glass moja ngumu inayoaminika kwamba itakusaidia wewe simu yako kutovunjika kwa haraka. Pili, iko na GB kubwa ya 18. Hii ni RAM ya 18 GB ambayo itakusaidia wewe kuweka game zako nyingi, na ndani iko na GB ya 512. Bado vile vile iko na external hard drive ya NTFS. Kwa hiyo unaona game zako hazipotei, haziendi mbali. Android 12 ndio operating system yake pamoja na ROG UI. Basi simu hii nyuma iko na kamera tatu. Ya kwanza ikiwa ni main camera ambayo ni 50 megapixel, ya pili ni wide angle ambayo iko 13 megapixel na ya tatu ni macro ambayo ni 5 megapixel. Upande wa kurekod video basi ina uwezo wa kuchukua 8K quality na mbele kamera yake ni 12 megapixel. Kwa wale wajanja wa game basi.
Basi mkae mkijua simu hii inaweza kukaa masaa 15 na dakika 30 endapo itakuwa fully charged. Dukani simu hii inatoka kwa dola za Kimarekani 1100. Namba 7 inakwenda kwa Xiaomi 12 Pro, moja kati ya simu bora kabisa kutoka kwa Xiaomi ambayo dukani unaweza kujipatia kwa bei che kabisa ya dola za Kimarekani 600. Hii ni moja kati ya simu ambayo iko na pixel kubwa zaidi, na pixel inaleta resolution. Kwenye list hii ndio inaongoza upande wa resolution ambayo iko na pixel ya 3300 kwa 1440, na ukiangalia AMOLED yake inchi 7.63, kumaanisha resolution ya simu hii iko juu, itaweza kukupatia quality images, images za hali ya juu zaidi, na una enjoy kwa sababu iko na Gorilla Glass Victus kama kuiprotect isiweze kuvunjika. Snapdragon 8 Plus Gen 1 ndio processor katika simu hii. Pia vile vile inatumia Android 12 kama operating mechanism. RAM ya simu hii basi ni GB 12 na pia vile vile ina uwezo wa kustore GB 256 kama internal storage. Iko na kamera tatu, moja basi ikiwa ni main camera, ya pili telephoto na wide angle, na hizi zote zinajumlisha megapixel 50. Upande wa mbele basi pia vile vile inaweza kuchukua kamera nzuri kwa megapixel 32. Wanaita Xiaomi, ina chaji kwa wepesi sana na kwa haraka, na pia vile vile inatumia wireless charger na inakaa kwa muda siku moja na masaa 10 endapo itachajiwa. Na hayo ndio ya Xiaomi bwana. Twende namba 6. Namba 6 inakwenda moja kwa moja kwa simu aina ya Samsung Galaxy S22. Hii ni moja kati ya Samsung inayopatikana kwa bei che kabisa ya dola za Kimarekani 690 pekee. Kwa wale ambao wapendi simu kubwa lakini ambayo ina mambo makubwa, basi mnaweza kujia simu hii kwa sababu ni simu ndogo na nzuri. Iko powered na Samsung Exynos 2200 kama processor katika simu hii, na pia vile vile basi hii ni namba 2 ukitoka kwa Snapdragon. Operating mechanism ya simu hii basi ni Android 12 na ikiwa combination kabisa na One UI 4.1. Ni simu inaweza kutosha kiganjani kwako vizuri bila kusumbua, na ni simu moja maridadi sana na ni ndogo tu ambayo haisumbui sana. Iko na AMOLED ya inchi 6.1 na pixel zake ni 2340 kwa 1080 bwana. RAM yake ni GB 8 na storage yake basi ni GB ya 256. Tukifungua kamera zake za nyuma tatu, basi wide angle ni megapixel 50, main camera ni megapixel 12 na 3 times zoom ni megapixel 10. Pia upande wa mbele pia vile vile inatumia 10 megapixel. Ukiangalia vizuri hii simu inaweza kaa muda masaa 12 na dakika 23 endapo itachajiwa vizuri, full charged. Hii ndiyo Samsung S22. Twende moja kwa moja namba 5 ni Google Pixel 6. Moja kati ya simu maridadi kabisa kutoka Google, na badala ya Snapdragon 8 Plus Gen 1 basi Google wameamua kutumia yao inaitwa Google Tensor. Hii ndio process ambayo ina power simu hii ya Google. Sasa ni simu moja maridadi, iko very fast na iko na pixel nzuri, inatumia Android 12 kama kawaida. Na basi ukiangalia katika pixel yake basi iko na 2400 kwa 1800 kama pixel, na pia iko na AMOLED yake kama ni 6 inchi 6.8. Gorilla Glass Victus ndio ina protect simu hii, na pia vile vile nyuma iko na kamera mbili, ikiwa main iko na 50 megapixel na angular one ikiwa na 12 megapixel. Selfie kamera yake ni 8 megapixel ambayo inaweza kukaa masaa 8 na dakika 13 simu hii endapo itachajiwa, na inaweza kwa chaji na simu ya kawaida fast charge ama ukacharge na wireless charger. RAM yake ni 8 GB 8 na pia vile vile internal storage yake ni GB 256. Hii ni simu kutoka pale Google na inatoka kwa dola za Kimarekani 550 pekee. Namba 4 basi inakwenda moja kwa moja kwa Realme GT2, moja kati ya simu maridadi yenye bei nafuu na ya kisasa, kwa sababu simu hii iko na pixel kubwa na ni 2400 kwa 1000 80 na AMOLED yake ni inchi 6.62. Gorilla Glass 5 ndo ina protect simu hii, na pia vile vile inatumia processor aina ya Snapdragon 888. Hii ni processor ambayo iko nyuma kabla ya Snapdragon 8 Plus Gen 1. Kwa hivyo hii iko nyuma kidogo kwa upande wa processor, lakini vile vile inatumia Android 12 ambao pia bado ni ya kisasa. GB yake ama RAM yake ni GB 12 na internal storage yake basi inatumia GB 256. Iko na kamera tatu, moja ya main ikiwa ni 50 megapixel, wide angle ikiwa ni 8 megapixel na pia vile vile macro ikiwa ni 2 megapixel. Upande wa mbele selfie yake ni megapixel 16. Simu hii ina uwezo wa kukaa masaa 16 endapo itachajiwa full kabisa. Pia vile vile basi usisahau kuwa simu hii inaweza kutoka kwa dola za Kimarekani 510. Nafasi ya tatu basi inakwenda moja kwa moja kwa Google Pixel 6 Pro. Huyu ni kaka mkubwa wa Google Pixel 6 ambaye aliweza kukamata nafasi ya tano katika top 10 countdown ya Android kali zaidi mwaka huu 2022. Ni simu moja kali kutoka pale Google na ambayo inaweza kutumia processor aina ya Google Tensor. Ni simu maridadi ambayo bado vile vile inatumia Android 12. So ni simu ya kisasa na ni simu ambayo haiwezi kukusumbua sana katika matumizi yake. Na kwanza RAM yake ni GB 12 na internal storage yake ni GB 512. Ukiangalia skrini yake basi pixel yake ni 1400 kwa 3120 na AMOLED yake ni inchi 6.71. Simu kutoka pale Google. Ukiangalia upande wa kamera basi iko na kamera tatu, main ikiwa ni 50 megapixel, telephoto 48 megapixel na 4 times zoom lens ambayo iko na 12 megapixel. Upande wa mbele ni 11.1 megapixel. Hii ni kumaanisha unaweza ukapata selfie kali na za kisasa kabisa. Ni simu ambayo itakurahisishia na endapo utaicharge basi itaweza kukaa masaa 7 na dakika 49 ikiwa fully charged. Dukani inapatikana kwa dola za Kimarekani 899 pekee. Namba 2, OnePlus 10 Pro. Hii ni simu moja maridadi na kubwa, lakini inapatikana kwa bei rahisi sana pale dukani ukilinganisha na uwezo wake, basi inatoka dola za Kimarekani 749. Ukitaka kujua hii simu ni nafuu, basi acha tuangalie uwezo wake. Ukiangalia kamera yake kwanza, iko na main camera ambayo ni 48 megapixel. Hii inakuja na uwezo wa iOS optical stabilization, yani kuweka kamera stable. Ukiangalia wide angle ni 50 megapixel na 3.3 extra optical zoom ni 8 megapixel. Ukiangalia upande wa mbele inakuja na 32 megapixel. Hii ni simu moja nzuri na maridadi kabisa. Inakuwa powered na Snapdragon 8 Plus Gen 1 ambao ni wa kisasa zaidi. ColorOS 12.1 ndiyo operating mechanism ya simu hii ambayo ni sawasawa kabisa na Android 12. Ukienda kuangalia katika pixel ya simu hii basi unakuta iko na 3216 kwa 1140 na AMOLED yake basi ni inchi 6.7. Inakuwa protected na Gorilla Glass kama kawaida, na RAM yake basi ni GB 12 na ukiangalia internal storage yake basi ni GB 256. Kwa hivyo nafasi ipo ya kutosha. Ukiangalia kamera zake ni nzuri na ina uwezo wa kukaa masaa 11 na dakika 52 endapo itakuwa imechajiwa full kabisa, na hii inamaanisha kwamba ni fast charge. Na hizi ni kati ya simu chache ambazo tumeweza kuzichambua katika top 10 yetu hii. Basi ni simu gani ambayo imekufurahisha zaidi? Lakini kabla ya yote, basi twende namba 1 tuone nani amekamata namba 1. Basi inakwenda kwa Samsung Galaxy S22 Ultra, moja kati ya kifaa maridadi kutoka Samsung. Hii simu ina maajabu yake na uzuri wake, na ningependa kukuchambulia moja kwa moja. Mwanzo tunaenda upande wa kamera. Main kamera yake basi iko na pixel 108 ikifuatwa na wide angle ambayo ina megapixel 12. Kamera zingine mbili ambayo ni 3 times zoom na 10 times zoom zote ni megapixel 10. Upande wa mbele pixel zake ni 40, 40 megapixel.
Hii inamaanisha ni selfie kubwa zaidi. Aya, pixel ya screen yake basi inakuwa ni 3080 kwa 1440 na AMOLED yake ni inchi 6.8. Hii simu iko powered na Exynos 2200 ama ukipenda 2020, bado iko na Android 12 na bila kusahau pia iko powered na Snapdragon 8 Plus Gen 1. Hii simu ni hatari zaidi. Kama RAM yake basi ni GB 12 na internal storage, hapa ndo patamu zaidi, 1 tera. Hii ni sawia na gigabyte 1000. Kwa hiyo unaweza kujionea ni jinsi gani simu hii na ukubwa upande wa storage, lakini usisahau kwamba endapo itachajiwa basi inaweza kuchukua masaa 10 hadi dakika 18 kabla moto wake kuisha, lakini sikupe hofu, kwani simu hii ni fast charger. Haina ubaya, ni nzuri, lakini ubaya wake labda mfuko tu, ambapo inaenda kutoka kwa dola za Kimarekani 1150. Sasa ujiulize kama utaweza ama bado. Basi hii ndiyo simu ambayo itakayokufaa kama utaweza ku afford. Okay, yote chini ya yote tumeweza kuangalia top 10 countdown. Uweze kutupa maoni yako, ni simu gani ambayo imekupendeza, bila kusahau kusubscribe, kulike na pia vile vile kuweka notification bell katika YouTube account yako. Basi sisi hatuna la ziada, sisi ndio Straight Konect, na zaidi ya yote tunasema if we're all straight then we're all connected. Karibu sana na next time tukutane, au sio bana? That's what's up.